Baki nasi Mchongo TV.
Tukiangazia huduma za ugani, serikali imeendelea kuimarisha na kuziboresha huduma za ugani kwa kuwapatia maafisa ugani vitendea kazi vikiwemo vipima udongo. Aidha, tumeboresha mifumo ya TEHAMA na vituo vya kuhaulishia au vya kuhaulisha teknolojia kama vyuo vya mafunzo ya kilimo ambavyo vinatumika kutoa mafunzo rejea kwa maafisa ugani na wakulima viongozi. Ndugu wananchi, hatua nyingine, serikali imeendelea kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa wakulima wadogo kupitia taasisi za kifedha nchini. Tumefanya hivi kwa kuweka mazingira wezeshi ya utoaji mikopo yenye riba nafuu isiyozidi 9% kwa wakulima. Hadi mwaka 2024/25, taasisi za kifedha nchini zimetoa mikopo kwa sekta ya kilimo yenye jumla ya shilingi trilioni 3 bilioni 317, sawa na asilimia 10 ya shilingi trilioni 33 bilioni 159 ya mikopo yote iliyotolewa nchini. Pamoja na sekta zingine, asilimia 10 imekwenda kwenye sekta ya kilimo.
Baki nasi Mchongo TV.